Karibu kwenye Story Konki ya Jof Info. Bana, mimi naitwa Kaiser the Bad Number Mtumbadi. Leo niko na director mkubwa sana kutoka Mbeya, Tanzania. Wajanja wanakuambia Green City. Amekuwa na wakati mzuri miaka 3 mfululizo, video kali zinatoka. Ukisoma title pale Director Shadeah, Director Shadeah. Sisi tumeona tumpitishe kwenye Story Konki ya Jof Info hapa kumchukua maelekezo. Ni aje my brother?
Ni kama kawa mwanangu.
Kabisa.
Sana.
Mwanangu umeshine kinoma noma. Idi nini?
Eh, si unajua.
Wala ufahamu kabisa leo ni Idi na Director Shadeah ni mtoto wa Kiislamu kabisa, kiimani kabisa. Hebu tuanzie hapo hapo. Unaionaje Idi ya 2024?
Kwa upande wangu Idi iko fresh, namshukuru Mungu. Yes.
Unyama tuna uhakika leo tunapita maskani nini safi.
Karibu sana.
Bana, imekaa hivyo tunapita maskani baada ya interview kwa ajili ya kwenda kukifinya masuala mazima ya Idi. Lakini nafahamu wewe ni mmoja kati ya madirector ambao unafanya vizuri kwa miaka hii ya karibuni hapa. Kiuhalisia title yako imekuwa ikizidi kukua kila siku kila siku. Unaionaje game la madirector hasa kwenye muziki wa hapa nyumbani?
Kuhusu game baba, game lina mambo mengi kusema kweli. Game lina mambo mengi na kwa upande wangu mimi naona game linaniendea fresh, na kwa wengine naona linaendea fresh, lakini kuna vitu, kuna changamoto tu baadhi ya vitu.
Tuseme havijakaa sawa.
Kuna vitu havijakaa sawa kwa upande wetu. Yes.
Wakati huo unaniambia kuna vitu fulani ambavyo havijakaa sawa, na at the time pia umesema kabisa kwamba Kimbea Mbeya wako madirector ambao wanafanya fresh kama ambavyo wanafanya wewe. Imewahi kutokea kuna director ukamtazama hivi Shadeah ukasema bana, huyu director mimi kiuhalisia yuko Mbeya hapa ni kama namuogopa hivi. Yaani unapata ubaridi hivi ukimuona. Vipi huyo?
Madirector kusema kweli wapo. Na
Kwanza ni nani yupo? Ni nani?
Yupo, yani siwezi nikamtaja kwa jina lakini yupo, sababu kuna wengi ambao wanafanya vizuri lakini tunazidiana. Tunazidiana baadhi ya vitu na baadhi ya vifaa, lakini madirector wote wazuri.
So unataka kuniambia kwamba wewe kumuogopa kwako ni vifaa au ni nini ambacho kinakufanya wewe utokee Director Shadeah unamuogopa huyu director au unaogopa pia hata kumtaja, unahisi labda kwa sababu mimi na imani mwenye sifa zake unampa tu. Kama amekuzidi sana, bwana mimi nimekuzidi bwana, au bwana mimi nimemzidi bwana. Hiyo vipi kwako?
Sio kwamba eti atakuwa amenizidi, yani amenizidi
Uko kidogo tu.
Hapana. Hapana, ile yani hamna kunizidi. Yani niseme tu kweli, ile hamna kunizidi. Madirector wote tuko sawa, lakini baadhi ya vitu tunazidiana. Na madirector wapo wengi ambao unaona kabisa huyu mtu akishuti, mfano director Jess. Yuko pale chini ya usimamizi wa Watema Madini. Anafanya vizuri yule, hata ukiangalia video zake zinaenda fresh, yani hata mimi nikiangalia nasema
Jamaa kafanya kitu.
Jamaa kaua.
Wapo ambao unaona video zao kabisa unaona unakeleka sema hivi mbona kama wanatuharibia madirector.
Wapo tena wengi wapo, yani kuna mtu unamkuta anashuti sehemu moja hapo hapo, yani video zaidi ya 10. Yani
Location moja video 10.
Alafu sasa hao ndo wanafanya kwamba wasanii waanze kuona kwamba kumbe kushuti video ni kitu cha kawaida. Kumbe nikiwa tu na 250,000 au nikiwa na 300,000 na uwezo wa kumfuata mtu fulani akanishuti. Yani hao ndo wanafanya kwamba video zionekane za kawaida. Yani hawachukulii uzito kwenye kazi zao.
Na hapo hapo Shadeah, nakumbuka mimi ni mpenzi wa mitandao. Nilipita pita bwana kwenye mitandao nikakuta mjadala fulani mrefu kidogo ambao wewe mwenyewe pia uliweka ukasema sikizeni niwaambieni nyinyi. Uko unaongea na wasanii kwamba wasanii wamekuwa na uwekezaji mdogo hususa kwenye masuala mazima ya utengenezwaji wa video. Kama wewe director, manake mtu anapokuja na kuletea bajeti yake na wewe pia unampa bajeti yako, mimi ninavyojua, si ndio? Manake wewe sasa bajeti ya director ndio waga inakuwaga ina nguvu kidogo, kwa sababu director ndo anaona view nzima kabla ya video. Bwana, video inahitaji pale pale pale, thamani yake ni hii, tutafute video vixen wa namna hii na vile na vile, si ndio? So hii kauli ambayo wewe uliizungumzia na kudili na hawa wasanii, Kwako ulikuwa unalenga nini au nini ambacho ulikuwa unatamani uwapatie ambacho wewe ulikiandika, sisi tunaongea nao sasa hapa, unaweza ukawachana na wakakusikia vile vile?
Lengo ilikuwa ni kueleweshana na kukumbushana na kuzinduana. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya music lakini kuna kitu yani bado hajakijua. Na ndio maana mimi nikakaa nikafikiria, nikasema kwa nini nisi, sababu ukiangalia directors, producers, ukiangalia hawa wasanii wenyewe, artist, wote sisi ni kitu hicho kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo ndio maana nilivyokaa nikafikiria nikasema kwa nini nisitoe hiki kitu ambacho kipo moyoni mwangu na kinaniumiza? Kwa nini na hawa watu wengine ambao ni maartist wakijue, directors wakijue? Sababu ukiangalia maproducers sasa hivi wanafanya ngoma kali, lakini sisi tukiangalia kwenye video tunazingua.
Kabisa.
Tunazingua sana, ila producer wako fresh kabisa. Unakuta ngoma ni kali alafu video unakuta imeshutiwa kwenye majani.
Na wakati anatupa hii story nikakuta pia kuna comments tofauti tofauti. Nafikiri unamfahamu Posha Danta.
Yes.
Mmoja kati ya brothers wa muda mrefu kwenye upande huo huo ambao upo wa kudirect videos, movie na vitu kibao. Alitoa comment kwamba inawezekana ukafanya kazi ya video kwa mfumo wa ubunifu, creativity, au ukawekeza ambao ndio hiyo fedha. Na kitu ambacho yeye anaamini sana ni masuala mazima ya ubunifu, creativity. Kwako wewe unaamini kwenye kuwekeza minago, pesa, ili mradi pia video iwe kali. So hii kwako unaichukuliaje kauli ya brother yetu Posha Danta? Is like yeye anaamini wewe kama director unatakiwa uwe mbunifu kwa sababu yeye ana video zake ambazo amezifanya, huenda hajawekeza fedha nyingi au msanii hajaweka hela nyingi na video zikawa kali.
Upande huo wa creativity na kuweka hela, naona yani unaweza ukawa una idea yako kali, unaweza ukawa mbunifu, lakini ubunifu nao unataka pesa. Kwa issue inabaki pale pale, lazima iwekwe hela ndipo creativity yako iweze kutumika.
So tuseme wazi Shadeah na creativity, lakini haiwezi kutoka mpaka mtu ainunue creativity yako.
Hapana, yani hicho kitu kipo sawa, sababu mimi naweza nikakwambia bwana, hii video inabidi tuende tukashutie Mtwara mfano, kuna location mimi nimeiona.
Ndio creativity yako imeishia hapo.
Hapana, sio hivyo. Labda naweza nika create idea bwana, mimi nataka nipate labda tupate gari old school ziwe tatu.
Ambapo huo ni ubunifu wako.
Ni ubunifu huo nao pia, sababu ubunifu upo aina nyingi.
Wa aina nyingi. Umeona bwana, hapa inatakiwa gari la kizamani. Tatu.
Na ubunifu ni yani kwa namna nyingine ni idea. Kwa ina maana ile idea ambayo unaitengeneza kumpa mteja wako, bwana tufanye hivi na hivi na hivi. Mteja akishindwa ina maana ana budget ya kufanya ile video. Kwa hiyo ina maana lazima uwe na budget ili uweze kufanya kitu kizuri.
Okay.
Sasa yeye anavyosema kwamba yeye amefanya video ambazo amefanya creativity afu hazina budget, huo ni uongo. Sababu huwezi ukafanya ubunifu bila nani. Lazima video iwe mbaya, lazima iwe video mbaya. Yaani lazima iwe video mbaya. Kama yeye anaona kwamba kuna video amefanya creativity yake, kaweka idea kali, afu video haina budget, atuonyeshe. Yaani lazima iwe mbu. Tunaitaga mbu we. Lazima iwe mbu, atuonyeshe hapa video tuione.
Wakati unaelezea kuhusiana na swala zima la upande wa ubunifu na namna unavyoweza ukaifanya ubunifu wako kuwa sehemu pia ya watu wanatakiwa wauchukue kwa fedha. Watu wakawa wanajaribu pia kuunganisha doti mwanangu. Mwezi wa 3 nafikiri kwenye tarehe kama 4.
Yes.
Tulimwona Zax for Real bana, yeye amepandisha goma ambalo linaitwa Miamo na title pale inasoma Director Shadeah ndo kamaliza video. Chupa kali kwanza. Hongera.
Asante, asante sana.
Lakini wewe ulikuwa unazungumzia majani. Watu wakaja wakaichukua ile clip ya Zax kuona kuna baadhi kama ya location imetumika sana kwenye majani. Sijui kama wewe uliona hivyo.
Mimi ndo nilio shoot.
Vipi majani uliyaona?
Niliyaona na ndio maana nikashoot.
Sawa. Watu wanasema kwamba huenda ile statement yako ilikuwa inalenga hapo kwa Zax kwamba watu wanasema kwamba inawezekana ulikuwa unalenga hiyo video ya Zax kwamba location ilikuwa moja, sijui majani mengi, labda ndo Watu wanasema vipi kwako, ndo kweli hivyo ilivyo?
Mimi nachokiona walishindwa kunielewa. Sababu nilichokuwa najaribu kuzungumzia siku yani hicho kilikuwa kwangu moja kwa moja na kwa wengine. Sio kwamba mimi nilisema vile sababu sijawahi kushuti kwenye majani. Hapana. Niliongea vile kwa ajili ya wote, yani wasanii na madirectors wajue kabisa na nini masuala ya video jinsi yanavyoenda. Sababu lazima tufocus mbele. Tuangalie wenzetu mbele wanafanya nini. Niliongea vile sababu hata mwenyewe nimewahi kushoot video kwenye majani, sio moja. Hata ile ya Zax nimeshoot sababu pia ni hayo masuala ya budget na kingine.
Kwani kwenye ile video ya Zax location zimetumika ngapi pale?
Pale kuna location tatu. Kuna uwanjani pia, kuna background ikawa majani, kuna mlendani pia kuna background ikawa dirisha zile za vioo, kuna background ikasimama juu pale gorofani, kuna nyaya fulani. Kwa zikawa tatu. Na walichokuja kushindwa kuelewa sana, kuna mtu niliona kuna comment yake akasema kwamba eti huyo naye mbona kashuti video kwenye majani. Sasa alichoshindwa kuelewa eti afu mtu amevaa nguo moja. Sasa mimi nikamuuliza kwamba hivi ushawahi kuona video ya Nandy mfano ile follow, mtu yupo na nguo moja anatembea tu barabarani? Ni lyrics video.
Na ile pia ni lyrics, eh?
Ni lyrics.
So official so visual.
Sio official. Video official huwezi kumweka mtu akasimama peke yake tu, hamna vixen, hamna vitu vingine vya nani.
So tutegemee kwamba inawezekana Zax akawa amejipanga kwa official video.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu ndo ambacho walishindwa kuelewa watu, ambacho nilivyosema ile content yangu kwamba tuache kushuti kwenye majani, ina maana sio eti kwa sababu mimi sijashuti kwenye majani, hapana. Ile ilikuwa ni ujumbe kwa madirector wote, wasanii, tuwaambie wasanii waweke hela ili tuweze kubadilisha mfumo wa video, sababu ukiangalia video zetu sisi kwa Mbeya hii ni video za 2006 huko. Ukiangalia kina Juma Nature kipindi hicho wanashuti shuti, wamesimama, video hazina quality zozote. Hata Jose, mfano Jose juzi kati hapa kaongea kwamba toka mwaka umeanza hadi umeisha.
So hii ni Mbeya au Tanzania?
Hii ni Tanzania, yani kwa hapa Mbeya ndio nilichokuwa nazungumzia kwamba
Sisi tuko 2006. Kwa Tanzania unaona kama wako 2000 na ngapi? Shadea, my brother, unakumbuka kwenye baada ya hiyo story utakumbuka pia director Posha Danta baada ya kutoa comment yake, wewe ukarudi tena na ukasema kwamba yawezekana Danta hakuwezi kwa chochote. Danta umemwacha mbali sana. Na hata nilipokuuliza hapa list ya directors ambao unaweza kuwaona kidogo unatishia tishia, sijasikia jina lake. Although huko hapa unaweza ukatuwekea wazi ili limekaaje kwa upande wako. Unamuonaje Posha wakati ni brother wa muda mrefu, nafikiri umemkuta kwenye game.
Yes. Posha nimemkuta kwenye game na of course si hatunaga ugomvi. Mimi na Posha hatunaga ugomvi wowote sababu nimemkuta kwenye game, ni legend sawa. Lakini ukiangalia video za Posha za nyuma na anazofanya sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Wewe muangalie Posha kuanzia kwenye video mfano labda ya ni Masoso inaitwa na Lanzwe Kona nimeshuti mimi. Kuna video amemshuti Masoso. Kashuti fresh kinoma, yani video ni kali, ukiona video unaona kweli Posha hii video kaua. Lakini angalia video zinazotoka kuanzia 2023 na 2024 pia ameshuti video zaidi ya 5, ni sehemu moja, ni pale juu wanapaita kona za mkoa, video 5 na vixen mmoja. Ni pale pale anashuti vile vile.
So maana yake Posha ni kama hatafuti location kila siku, ana location moja.
Yaani ana mazoea ile kwamba yani ana mtindo wa kupotezea, na hiyo yote inatokana sababu ya budget ndogo. Ukiwa na budget kubwa unaweza ukaandaa setup hata kama unashutia sehemu moja, ukachange tu setup na video ikaonekana ni kali na setup nzuri, location zimebadilishwa. Kwa hiyo ukiwa una budget ndogo ndo tunarudi pale pale, simama hapo kwenye maua, simama hapa kona za mkoa, simama hapa kilimo, ofisini kwake na nio nane nane Studio pale pale.
Studio.
Pale pale alipomshuti Ambwene Mwasongwe, ndio pale pale ameshuti Awana Zambia kina Masoso. Kwa hiyo unaona kabisa hamna ile ubunifu, afu yeye anazungumzia kitu ubunifu wakati mwenyewe hana. Kwa hiyo ina maana kwenye masuala ya kuniweza mimi Posha niwezi kusema kweli. Sababu ujue kwa hii Mbeya kuna kitu kinaitwa color level. Kuna color level.
Sasa hivi nadhani ni season ya 4 toka imeanza. Na hiyo Color Level Up ipo kwa ajili ya kunyanyua watu kwenye masuala ya rangi ili tupate Tanzania nayo iwe na makalarista wazuri. Ukiangalia kwa hii Mbeya hatufiki watu wawili ambao tupo mle ndani ya Color Level Up.
Na wengi wao wametokea wapi?
Kwenye hiyo Color Level Up. Color Level Up imeanzishwa na Creator Pro. Ina maana ile group imetengenezwa group la WhatsApp, madirectors wote Tanzania tuko mle. Na Instagram kuna page yao ya Instagram, IG yao inaitwa Color Level Up, ukiandika pale unaikuta. Kwa sasa hivi tupo season ya 4 na safari hii kuna session inafanyika. Ukiwa mshindi, sababu sasa hivi ishapita shortlist. Ukiwa mshindi umeingia kwenye shortlist, unaenda kufanya color live, wakina Nskana, wakina Jose wanakuangalia, yani unafanya rangi ila wao wanakuangalia live, kweli dogo anajua unachokifanya.
Na target ya hiyo issue ni kupata rangi ambayo itakuwa ina sacrifice kwamba hawa ni Watanzania na rangi yao ndio hii kwenye ufanyaji wa video.
Hapana, lengo ni kujua yani unachokifanya. Kwa mfano footage kama colorista unakutana na footage tofauti, sababu mteja anaweza akashuti, labda Nskana akawa ameshuti, amemletea director Shadea sababu ni colorista akafanya rangi. Sasa ile footage anakuwa ameshuti mtu mwingine sio wewe. Kwa hiyo unatakiwa uzijue changamoto za footage ile ambayo umeletewa, uende akili yako iende sawa na yule ambaye ameshuti.
Okay.
Na ndio maana ya Color Level Up inajaribu kuwafundisha watu hivyo vitu.
Tuseme ni kama kwenye production ya upande wa audio, anapotengeneza mdundo producer mmoja, anapohamishiwa beat kwa producer mwingine ndio inakuwa vile.
Yes, kwa hiyo ina maana unatakiwa ujue kitu ambacho amefanya yule na wewe uende mle mle ili uweze kupata kitu vizuri. Hata kama kuna makosa inatakiwa urekebishe. Sasa unajuaje kurekebisha hayo makosa bila kujifunza? Ndo hapo sasa tunakuja kusema, ndo maana mimi nikasema najiamini, tuweke challenge kwamba Posha na mimi au Azalia Posha na mimi tumtafute msanii mmoja tumshuti, kila mtu ashuti kwa anavyojua yeye, ila ngoma hii moja. Alafu video zije zitolewe ziwekwe hapa katikati, afu wachukuliwe ma directors, mfano labda Creator Pro, Kenny and Scanner, mambo yanavyoenda. Mimi naona producer tu ndo anafanya vizuri, sio ma director. Kwenye upande wa kazi. Ukiangalia Posha hana video kali, tuongee tu ukweli. Ukiangalia Azalia hana video kali. Haya, ukiangalia yani at least Azalia kafanya video lyrics.
Je, vipi kwa upande wa Shadea? Ana video kali?
Mimi na video kali. Nikianza kukutajia hapa video ambazo nimeshoot hazijatoka kwa Tanzania hii, nimefanya na wasanii wengi wakubwa na bado zikitoka ndo watamjua Shadea ni nani.
Na natamani tutafika hapo, lakini ningetamani tukurudishe kidogo. Mwaka jana nafikiri tulipiga story na wewe na ulitupa bajeti yako ambayo umekuwa ukifanya kazi kwa mwaka jana. Ilikuwa sio chini ya 500,000 kufanya kazi na director Shadea. Sasa 2024 mwezi wa 4 huu hapa brother. Ile bajeti kwanza imepanda tujue, alafu cha pili tungetamani kufahamu hata hizi ambazo zimetoka sasa hivi hizi ya bajeti yake ilikuwa ni zaidi ya 500,000 plus au tulishapunguza punguza kidogo kusaidiana kama ambavyo tunasema bajeti imekuwa kidogo chini.
Kwenye usuala la bajeti sasa hivi nimepandisha bajeti kwa Mbeya Mbeya, yani huu unakuja na 700,000 800,000. Sababu mimi nitakuanzia 800,000, najua discount zipo na wasanii tunaombaomba sana. Kwa hiyo ina maana ningekwambia 800,000 uje 700,000. Tutaishia hapo mwisho. Sababu tunaongeza bei kwa sababu ya tumeupgrade baadhi ya vitu, tumeupgrade baadhi ya vifaa, yani vifaa vya kufanyia kazi ni very professional Yani tuna vifaa vizuri.
standard.
Kama mimi nashutia sasa hivi na kamera pale 6K Pro, Black Magic
ambayo inawezekana madirector wengi ambao wako hapa hapa mkoani na hawana.
Hawana. Yes, hawana. Of course kabisa pia. Na ndio maana tunaongeza bei kwa sababu tuna vifaa vizuri na tunaenda na muda. Yes. Nina video kama 5 hivi ambazo nimefanya jijini Dar es Salaam na bado wasanii hawajaziachia bado. Nadhani ukifika muda Ni swala la muda, zikitoka nadhani wenyewe haina haja ya kusema kwamba mimi niwaambie tena, wenyewe wataona sababu ni wasanii kidogo, yani ambao wapo trending,
Ni swala la muda. wako huko wako kwenye zile tunaita A list.
Yes. Kuna Bando MC nimefanya naye chupa.
Bando MC nimefanya naye chupa pia, kuna Kontawa nimefanya naye chupa. Hizo video ambazo
Utaje tu hizo mbili inatosha.
Yes, yani zipo zaidi, hata ukitaka zaidi niendelee naweza.
Hebu tuongeze tatu mbili tu.
Kuna D Love nimefanya naye chupa.
Okay. Ndio.
Yes, pia na process pia na Vanilla. Tushaanza Yes, tushaanza kupanga budget kabisa na Mungu akijalia soon tuna shoot.
Kings Music. Noma sana.
Yes.
Unataka kutuahidi nini 2024 hasa sisi mashabiki wa kazi unazozifanya, kwa maana watu ambao pia wanapenda unachokifanya, unataka kuahidi nini 2024? Nafahamu sisi tunakupenda na tunapenda unachokifanya. So basically unatakiwa uwaambie chochote watu wako wawe tayari kujipanga kwa kitu gani mwaka huu 2024 kutoka kwa Shadea.
Kitu ambacho nataka kuambia mashabiki zangu wa Director Shadea ni kwamba huu mwaka wategemee makubwa kuyaona. Yaani Director Shadea wa sasa sio yule ambaye wanamjua.
Mwaka wa kuforce.
Kama Dayo alivyosema huu ni mwaka wa kuforce. Yaani mi nishaanza kuforce kabla. Kwa hiyo ina maana huu mwaka sijui nashindwa hata cha kusema, lakini wategemee makubwa, yani makubwa zaidi. Sababu ukiangalia vitu nilivyovifanya hata kwenye hizo video ambazo nimezisema, wakija wakiona watajua kweli sio yule yule.
Okay.
Yes.
So imekaa hivyo. My brother, mimi nikushukuru kwa time yako.